Ulivyosema kwenye usajili, bwana Machozi, hebu muonyeshe hapa mzee kwenye gazeti la Mwana Sport nasema kwamba mamafia wamerudi. Mamafia wamerudi. Safu ya usajili Simba yapanguliwa, waanza na Mido Matata. Sasa Simba wamerudisha wale mamafia ambao walipanguliwa, wamerejeshwa tena. Bwana, na nikudokeza tu kwamba Kasim Dewji wamemrejesha, Msema Goli wamemrejesha. Simba wanasema msimu ujao itakuwa ni balaa. Na nikwambie tu katika gazeti pia la Nipashe, hebu msogezee pale gazeti la Nipashe mtazamaji aweze kuona kwamba striker wa Uganda kutua Msimbazi. Huyu bwana anaitwa bwana Steven Mukwala, anacheza Asante Kotoko ya Ghana.
Ndio.
Yaani wamebadilisha safu ya usajili na wameanza na striker. Wewe kama shabiki wa Yanga huogopi?
Unajua hayo ni maneno. Ni maneno. Unajua mfamaji lazima atapetape. Huwezi kudondoka kwenye maji ufe tu nani kimya kimya, lazima unatapatapa. Simba kwani leo walianza kusema wanasajili vifaa, wakatuletea Saudogo. Umeona?
Usawa dogo sio kifaa.
Saudogo we, wakatuletea nani huyu Jobe. Jobe anaitwa Jobless.
Jobe ni jobless.
Jobless ule, Jobless anaitwa Jobless.
Mzee, mashabiki wa Simba watakupiga mzee wangu.
Hawezi kutumbia kwa sababu nini? Wanaona mwenyewe. Sasa kwa mfano huyo Krama huyu. Tangu asajiliwe Simba ameshacheza. Anaumia kwenye mazoezi tu na anamlipa mshahara. Walisema tunaleta kifaa cha kufa mtu. Sasa kwa hiyo hizi ni hadithi tu baba. Simba wapigaji ni wengi wanakula. Yani wanawapa moyo washabiki tu wao kwamba nyie mwe nani tunasajili vifaa na washabiki naona. Unajua na washabiki naona sijui wanafuata upepo. Ninawaambia jifunzeni kwa Yanga. Jifunzeni kwa Yanga. Injinia anaenda mwenyewe shambani. Lakini Mo akitoa hela anawapa watu. Watu wanaenda wanachusha kina Saudogo, wakina nani yule Jejani yule. Jejan anasema huyu ni balaa, huyu balaa. Lete mzungu, lete mzungu. Sasa mzungu anaingia mikono ameweka nyuma namna hii. Sasa unajua mchezaji unatakiwa unaingia huko straight uwanjani namna hii. Lakini Jejani huyo. Lete mzungu, lete mzungu. Sasa mzungu gani huyo? Mchezaji gani huyo? Mchezaji unatakiwa straight. Unaona? Wewe mpira badala ya kupiga kichwa namna hii, kupiga kichwa namna hii, unapiga kichwa cha namna hii.